أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن كل من في السماوات ومن في الأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. اللهم صل وسلم وبارك وتحنن وتكرم على عبدك ونبيك محمد ابن عبد الله كريم الشجايا لطيف الخطاب. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي المقصرة بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, tuanza kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala muweza wa kila kitu, ambaye hakuna jambo lolote linaloshindikana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alikuwa mwanzo na wala hana mwisho. Yeye atakuwa mwisho na wala habadiliki, wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hashiki na uchovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitukufu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye hakuna pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Hayyu, mwenye uhai, mwenye kumiliki uhai. Al-Qayyum, mwenye maisha ya kudumu. Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Islam, tuzungumze nini siku yetu ya leo? Tuzungumze jambo gani kwa siku yetu ya leo ya Ijumaa? Tulipoona ya kwamba baadhi ya tabia za watu kubadilika, indama nara annana nastahliya bilharami wa natajahalu anna Allah subhanahu wa ta'ala yarana, pale ambapo tunapofurahia haramu ikipita mbele yetu, wala hatuusii wala hatukatazi hata kuchukia katika nafsi zetu, tunaona kuwa ni jambo la kawaida. Natabaha bilharam, tunapiga mikono wakati haramu inafanyika mbele yetu. Alyawm, siku ambazo tunazoishi ndugu zangu Islam, asbaha alharamu trender walmajunu muhtawa, ikawa mambo ambayo yasiyofaa yakawa ni mambo ambayo yanazagaa kwa watu, na mambo ambayo yasiyokuwa hata na maana yote, ndugu zangu Islam, watu ni wenye kuyapenda na kuyakimbilia. Tuzungumze nini ndugu zangu Islam? Indama naghushu fil bai'i washira, wakati tunadanganya tunapofanya biashara zetu, tunapouza na tunapouzishana ama kuuzishiana, Uislamu uongo na kuwa mwingi sana. Wanakdhibu fil kalam, na pia katika maneno yetu tukawa ni wenye kuwa na maneno ya uongo, ahadi za uongo siku na mchana. An madha natakallam, tuzungumze kutokana na nini Waislamu? Indama nadhlim, wakati tunakuwa ni wenye kuwadhulumu ndugu zetu. Wanakulu amwala nnas, na tunazikula mali za watu kwa batil. Nuakhiru duyuna indama nastati'u an nuwaffiha, tunachelewesha kulipa madeni za watu wakati tunayo uwezo wa kuzilipa. An madha natakallam, tuzungumze kutokana na nini ndugu zangu Islam? Hina nara nisaa kasiyatin ariyat, wakati tunaona wanawake wa Kiislamu wanavaa lakini hawajavaa kisheria, wako uchi kabisa. Chini anavaa suruali, juu anaweka mjitandio, bado hajavaa kisheria. Kasiyat, amevaa kwenye macho ya wanadamu. Ariyat, lakini kwenye sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko uchi. Yadhunanna anna tabarruja hadara, Wakifikiria ya kuwa kuvaa uchi, kuvaa mavazi ambayo zinazowabana kabisa, hadaratun, hiyo ndiyo staarabu. Wa anna alafafa takhallufun wa raj'iyya, na kuwa na haya, kuvaa mavazi za heshima, hiyo ni ushamba na mambo ya zamani. An madha natakallam, wakati mazingira yanachafuka Waislamu, tuzungumze kutokana na nini? Hunaka hisab, kuna hisabu ndugu zangu Islam, kuna qiyama ndugu zangu Islam, kunayo istidaa min indi llahi subhanahu wa ta'ala, kunayo convocation kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala, fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, hapana shaka kabisa nitawauliza wanadamu wote siku ya Kiyama, watashimama mbele yangu. Ndugu zangu Islam, maudhui yetu ya leo tutazungumzia kutokana na siku ya Kiyama, siku nzito ndugu zangu Islam, siku ya Kiyama, siku ya hisab, siku ambayo tutakayo simamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiulizwa kwa yale yote tuliyofanya katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, wakati tumeharibisha mazingira ya Kiislamu, hal nasina anna almauta qad yati fi ayi lahdhatin, tunasahau ya kuwa mauti yaweza yakakutukuta katika wakati wowote hule. Hal nasina dhammata alqabri wa dhulmatah, tumesahau shinikizo na kugongwa kwa kaburi. Dhulmata rams, giza la kaburi na kubana kwa kaburi tumelisahau ndugu zangu Waislamu. Hal nasina alwuqufa baina yaday aljabbar, tumesahau kisimamo chetu siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkwasi. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu katika kuiendea na kuiamini siku ya malipo wanakusanyika katika sehemu tatu. Kuna watu ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawadhulumu, hawakuli cha mtu, hawaseme uongo wala kudanganya, hawakwende kwenye ushirikina wala zina. Wanajua ya kuwa siku ya Kiyama watasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir qawliyan wa amaliyan au fi'liyan, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya malipo kwa kauli zao na vitendo vyao. Hum almu'minun, hawa ni waaminifu. Hiyo ni kundi ya kwanza ndugu zangu Islam. Kundi ya pili, wa minan nas, kuna watu ambao hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaamini hata kama kiyama kitakuwa wala kiyama kitasimama. Kimaneno na kivitendo hawamwamini kabisa Allah tabaraka wa taala. Humul kafiruna wal munafiqun, wao ni makafiri na munafiq, hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya malipo. Allah tabaraka wa taala amesema ndani ya Qur'ani kuwajibu watu kama na hao. Wayaqulu al-insan, na mwanadamu anajiuliza na kusema, aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, kweli nitakapofariki naweza tena nikafufuliwa? Kweli nitakapofariki kweli na nikakuwa udongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo uwezo wa kunirudisha tena? Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu, awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Mwanadamu unasahau ya kuwa tulikuumba mwanzo kabisa ulikuwa hauko kitu kabisa, tukakutoa katika nea, tukakutoa katika kutokukua kabisa kwako. Hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, miaka na miaka huko ulikuwa haujulikane kabisa, hauna lako wala la mwenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuleta katika ardhi na katika dunia. Kama Allah alikuleta katika ardhi na katika dunia, kweli Allah atashindwa kukurudisha tena? Mtu anakuja anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani ambaye ana uwezo wa kuipatia uhai hii mfupa ambao tayari umeshaoza? Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, wajibia kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko na uwezo wa kumrudisha mwanadamu siku ya Kiyama. Alladhi anshaaha awwala marra, ambaye amemwanzisha huyu mwanadamu mara ya kwanza kabisa huko, ni yeye peke yake Allah tabaraka wa taala.
Kwa kutokuamini siku ya malipo, ndio maana watu wanadhulumu, kwa sababu wanajua kuwa hakuna hesabu yoyote. Asatirul awwalin ni mambo ya kale kabisa, mambo ya uongo, eti kuna hesabu. Hesabu ni lini? Yasalu ayana yaumul qiyama, mwanadamu anauliza qiyama ni lini? Anauliza kwa istihza, qiyama ni lini? Kila siku mnatuambia qiyama, qiyama. Watu wanadhulumu kwa sababu wanaamini ya kuwa hakuna qiyama, hakuna hisabu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaua kwa sababu wanajua ya kuwa hakuna qiyama, hakuna hisabu. Lakini ndugu zangu Islam, ipo siku tutasimamisha kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, atuulize kwa kila kidogo ambacho tunachokitenda katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nas, kundi la tatu Waislamu, kuna watu ambao na ni miongoni mwetu sisi Waislamu, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Allah, khasatan tunakusudia siku ya Kiyama. Qauliyan, kikauli wanasema tunamwamini Allah, wanasema kuwa kiyama kiko na kitashimama. Wama hum bimu'minin, lakini hawa hawana imani yoyote kabisa, ni maneno peke yake matupu, lakini ndani ya nafsi yao hawana imani. Laiti wangelikuwa na muamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya malipo wasingedhulumu. Wangelikuwa wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya malipo wasingekuacha sala. Wangelikuwa na muamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya malipo wangelimkurubia Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hum bimu'minin, wale hawana imani yote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bahati mbaya hawadanganyi isipokuwa nafsi zao, hali ya kuwa hawatambui hata hayo. Hawa ndio kundi tatu ndugu zangu Waislamu. Waja wa Allah, baada ya kuelewa madhambi mbalimbali na maasi ambayo yanayochanganya na kuchafua ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fakana lizaman alaina alyawma an natakallam an yawm alhisab, ikawa ni lazima kwetu sisi tuzungumzie kutokana na siku ya Kiyama ambayo imesahaulika kabisa kwa watu. An yawm, siku ambayo Waislamu, yaqumu nnasu lirabbil alamin la takhfa minhum khafiya, watu watasimama mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, katika hii maisha ya dunia na ardhi ambayo tunaishi ndani yake, mtu akipata istidaa, akapata convocation huko kwenye parquet, anakuwa na tumbo joto kabisa, anakosa usingizi bia na anakosa hata namna ya kula, anakosa appetite. Kwa sababu gani? Yuko na convocation kwenye parquet. Vipi gani ndugu zangu Islam, convocation ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inatunadia kila siku kwenye mahakama ya Allah Jalla wa Ala. Ipo siku tutasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, a'tini sam'ak, a'tini basarak, bal a'tini qalbak. Nipatie masikio yako Muislam, nipatie macho yako Muislam, bali nipatie nafsi yako Muislam. Sikiliza habari na historia na mawaidha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako kwa siku ya leo, Yaumul Qiyama, siku ya Qiyama. Ndugu zangu Muislam, hii siku itaanza kwa jambo limoja likubwa kabisa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumara, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa nufikha fi sur, itapulizwa paragumu. Fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Fasa'iqa, watafikiwa na mshituko, bimaana ikimaanisha kufariki. Man fi samawati wa man fi al-ard, wote waliokuwa katika mbingu na wote waliokuwa katika ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao watakaowachagua Allah kwa wakati huo. Wafasiri wa Qur'ani wamekubaliana baadhi yao na kusema ya kuwa illa man shaa Allah, kuna watu ambao watakuwa istisna kwa wakati huo, na ni malaika Jibril, Israil, malaka al-maut na Mikail, na hao malaika ambao wanaobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, wale malaika wanane wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala watabakia kwa wakati kama na huu. Itapulizwa paragumu Islam, watu wote watafariki. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia pia jambo hiyo katika surati Al-Mudaththir, fa idha nuqira fi an-naqur, itakapopulizwa paragumu, fadhalika yawma idhin yawmun asir, hiyo siyo siku ya kawaida, Hiyo ni siku ngumu kabisa. Ala alkafirin, kwa wale wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghairu yasir, siyo siku ambayo itakuwa ni siku nyepesi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatangaza na kusema, dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni mimi na mwanadamu nitadili naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe na wewe ataongea na wewe mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, hakika nyinyi mtaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, laisa bainakum wa bainahu turjuman, mtaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila interprete yoyote. Wewe na Mola wako uko naongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala kikusambisha. Allah atasema dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na huyu mwanadamu nidili naye. Waja'altu lahu malan mamduda, nimempatia mali mengi sana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, fa ayu qalbin la yakhsha lihadha nidai, ni moyo gani mgumu ambao hautaogopa na kusikitika na kutingizika kutokana na mwito huyu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waislamu, fahal a'adta lihadha alyawm, umejiandaje kutokana na hii siku kubwa, siku ya Kiyama? Waja wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kuwa innakum tuhsharuna yawma alqiyamati hufa ura ghurlan, mtafufuliwa siku ya Kiyama hufa, mko miguu pekupeku kabisa, hamvae viatu. Hufatan, miguu pekupeku, uratan, mko uchi kabisa, hakuna aliyevaa mavazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghurlan, hamjatengenezwa sehemu za siri, bimaana hamjatahirishiwa. Mnajua maana kutahirishiwa? Katika lugha yetu wanaita kukafe, hamjakuwa kafe. Bimaana siku ya Kiyama sote mbele ya hesabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye daraja moja. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndio mwanadamu unafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mavazi uliyokuwa unavaa na kuringa mbele ya wanadamu, unafufuliwa uko uchi. Muislamu, tumwogope Allah jalla wa ala. Huyo ndio mwanadamu. Udhalili uliokuwa mkubwa sana, haujakafiniwa kabisa. Hadha huwa al-insan, huyo ndio mwanadamu. Fakaifa yatakabbaru al-insan, vipi mwanadamu atakuwa na kiburi katika ardhi? Waqad kharaja min makhraji al-bawli marratayn, wakati ametoka katika sehemu za siri mara pili. Huyo ndio mwanadamu anayeweka kiburi katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nutfatan, umeanza kwa manii, thumma alaqa, kisha pande la damu, thumma mudgha, kisha pande la nyama. Alafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavisha hiyo nyama mifupa. Baada ya pale thumma jifa, alafu utakuwa ni mwili ambao uliooza kabisa. Huyo ndiyo mwanadamu. Pamoja na cheo utakachokuwa nacho, hii ndiyo mwisho wako ndugu yangu Muislamu. Leo unafufuliwa kabisa uko uchi. Innakum tuhsharuna yawma alqiyamati hufa, mtafufuliwa mko kabisa miguu pekupeku, ura, hamvai kitu, ghurlan, wala hamjatengenezewa kabisa kwenye sehemu zenu za siri. Faqalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, fakaifa ar-rijal wan nisa ya Rasul Allah, vipi wanaume na wanawake wakati huo wote wako uchi? Waislamu, hapa tunapata faida kubwa sana. Hawa ni watu ambao walileleka katika maadili ya haya. Haya leo Waislamu imeondoka kwa wanawake wa Kiislamu. Leo wanawake wa Kiislamu, mabinti za Kiislamu hawana haya. Mwanamke wa Kiislamu anabaki kichwa wazi ni jambo la kawaida. Mwanamke wa Kiislamu anajitepu na kujiweka kwenye TikTok, anaona ni kitu cha kawaida. Fa rabbika lanahshurannahum ajma'in, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atatufufua na kutuhesabu kwa kila tunalolifanya. Yote ni kwa sababu ya kusahau ya kuwa kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wanawake wa Kiislamu, ni ipi thamani ya urembo? Ni ipi thamani ya urembo ikiwa gharama yake ni moto wa Jahannam?
Bibi Aisha anashangaa, vipi wanaume na wanawake watakaa uchi? Leo ni jambo la kawaida Uislamu, kwenye harusi zetu, kwenye mikutano yetu ni jambo la kawaida, wala hatujali. Mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, fa kaifa ar-rijal wan nisa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kwa uzito wa hiyo siku kila mtu atakuwa anaelekea jambo lake. Waislamu, fahal nahnu musta'iduna lihadha al-yawm? Je, kweli tumejiandaa ukweli wa kujiandaa kwa hiyo siku? Tumejiandaa kweli kwa kujiandaa kwa hiyo siku Waislamu? Ama tunasema ya kuwa bado kiyama kiko mbali? Innahum yarawnahu ba'ida, watu wanaona ya kuwa kiyama ni mbali. Wanarahu qariba, lakini kiko karibu kabisa. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambao mbingu itayayushwa, itakuwa kama dhahabu iliyoyayushwa. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima ambayo tunaiona rasiyat iliyoikaa madhubuti kabisa. Watakunu aljibalu kal'ihn, milima itakuwa kama vile pamba iliyoachiwa. Unaona pamba unapoikata alafu ukaiachia katika hewa, jinsi inavyoruka na kupeperuka kama vile haina hata kilo moja, hivyo ndivyo itakavyokuwa milima. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush ay almafkuk, yani milima itakuwa kama vile pamba iliyoachiwa, yani haina hata uwezo mmoja. Hiyo ndiyo siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu. Tutafufuliwa, tunapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka kwanza mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, uadilifu wa hali ya juu kabisa. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna hata nafsi itakayodhulumiwa na jambo lolote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama itakuwa ni jambo kidogo kabisa kama punja la khardal, yani ni punja ndogo kabisa, ataina biha, italetwa hapo siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, na hakuna mwenye kuhesabu zaidi isipokuwa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni wa expert kabisa wa kuhesabu. Wanadau almawazin alqista liyawm alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu Waislamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati al-Kuwirat au suratu Takwir, akasema kwamba wa idha alwuhushu hushirat, minyama itafufuliwa, minyama itafufuliwa hiyo siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Akituelezea Mtume katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, la tuaddiyanna au la tauddanna, mutapeleka haki ila ahliha, kila aliyekula haki ya ndugu yake ataipeleka, hata kama itakuwa ni franga 100 ya kikongomani utairudisha siku ya Kiyama. La taudanna alhuquqa ila ahliha yawma alqiyama, mutarudisha haki za watu wake siku ya Kiyama. Hatta yuqadu lishati aljalja, mpaka italetwa siku ya Kiyama mbele ya hadhara za watu shatun, mbuzi jalja ambayo ilikuwa haina kabisa mapembe, minashati alqarna, kwa hiyo mbuzi ambayo ilikuwa na mapembe. Allah ameiumba, ameipatia mapembe, alafu ikadhulumu mbuzi mwenzake ambaye hakuwa na mapembe. Mwenyezi Mungu atazifufua siku ya Kiyama ili hiyo mbuzi irudishiwe mapembe, imrudishie kisasi, alafu zote ziwe ni mchanga. Masomo makubwa hapa ndugu zangu Waislamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu atafufua mbuzi, mnyama kabisa ambao hauna dhamiri wowote, kwa sababu irudishe haki yake, vipi sisi ambao tunajaa na haki za watu wala hatujali? Tunaona kuwa ni jambo la kawaida kabisa. Fawarabbika lanasalannahum ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ya Kiyama tutaulizwa sote mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo siku ya malipo ndugu zangu Waislamu. Hiyo ndiyo siku ya Kiyama ambayo tutapelekwa na kuleta sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, watu watafufuliwa makundi kwa makundi ili waende sasa kutazama matendo zao. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah, hakuna yote isipokuwa ataongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna muham, hakuna avoka, Hakuna wakili wa kukusemea, we mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, siku hiyo ya Kiyama tutaziziba midomo zao. Watashhadu al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, na mikono ndiyo itakayosema hiyo siku ya Kiyama. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu yao itasema hiyo siku ya Kiyama. Unaletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahasharnahum, na tutawafufua hawa wanadamu, falam nughadir minhum ahada, kuna atakayesahaulika kabisa hiyo siku ya Kiyama. Wa uridu ala rabbika saffa, tutaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mistari kwa mistari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40,000 am, miaka 40,000 tuko katika uwanja mmoja kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazungumza hata na mtu mmoja. Miaka 40,000 niliposoma hii hadithi nikachanganikiwa Waislamu. Je, ni miaka 40,000, miaka 40,000 kwa hesabu zetu tunazohesabu katika dunia, ama ni miaka 40,000 aliyosema Allah katika suratul Hajj, wayastajilunaka bil'adhab wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja mbele ya Allah ni kama miaka 1000. Ndugu zangu Waislamu, tazama itakavyokuwa hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jipatie mfano itakavyokuwa hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wajaa rabbuka, na atakuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo maji kuja kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala yataallaqu bikamalihi wa jalalihi, inatokamana na ukwasi wake na uungu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua atakuja vipi. Wal malaika, na malaika watakuwa hapo safan safa, wakijipanga vizuri, wanashuhudia hisabu itakayofanyika. Utaitwa fulanun ibnu fulan, fulani mtoto wa fulani, liyaqbil ala Allah, wakati yako ya kwenda kusamba inaenea. Ndugu zangu Waislamu, wakati mzito kabisa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasambisha wanadamu, jambo la kwanza anaanza kukumbusha neema zake alizokuneemesha katika hii dunia. Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida, nimempatia mwanadamu mali, watoto na yote hayo, lakini pamoja na hayo kakuwa ni mwenye kuniasi. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama, na sote ni wenye kughafilika na hii maswali, maswali magumu sana. Allah atakuuliza ya abdi, ewe mja wangu. Tazama Uislamu, kama kuna expert comptable mnaowajua, basi ujua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiraman katibin, malaika wake ambao wanaandika virgil na wanaandika hata hiyo hesabu ya chini ambayo macho ya mwanadamu wala akili ya mwanadamu haizi kawaza. Allah atakwambia ya abdi, ewe mja wangu, fi amin kadha, mwaka fulani, dakhala fi hisabika, kumeingia katika hesabu yako ya benki pesa fulani, pesa zako zinaingia kwenye benki ya konti fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Yawezekana mke wako, familia yako haijui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasajili fulani ana pesa fulani. Mwenyezi Mungu atakumbusha siku ya Kiyama, kwenye benki yako fulani, Airtel Money yako fulani, kumeingia pesa fulani, mwaka fulani, dakika fulani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisamba anakwambia na ulikuwa katika nchi fulani wakati fulani. Katika wakati huo Waislamu sote tumeghafilika na haya. Haithu kana tuqamu hamlatu haji lilmustati'in, kulikuwa kuna agents za kwenda hija. Waislamu, kunta qadiran ala alhaji, wewe mwanadamu ulikuwa na uwezo wa kwenda hija, falimadha lam tahujju, kwa nini hukwenda hija? Watu wengi Waislamu wengi, mtu anauzisha ardhi yake, mtu anauzisha ama kununua ala hasabi siyaq, mtu anauzisha ardhi yake anapata pesa mingi sana. Hizo pesa zinaingia ndani ya konti ya benki, mbele ya Mwenyezi Mungu naandikiwa tayari umeshakuwa wa kwenda hija. Lakini mtu hakwendi hija, unafikiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aoni? Allah anakwambia mcha wangu, mwaka fulani, dakika fulani, ulisinya kontra fulani katika kazi fulani ya makuta fulani. Kwa hiyo mwaka fulani kwenda hija kulikuwa bei fulani na ulikuwa na uwezo wa kwenda hija. Kwa nini hukwenda hija? Utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakumbuke wale wenye imani zako. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia ya fulani, fulani mtoto wa fulani, A'taituka malan, nilikupatia mali, wa fatahtu laka abwaba rizq, nikakufungulia milango ya riziki. Ulikuwa na masani, ulikuwa na entreprise mbalimbali, ulikuwa na duka fulani na fulani, lakini nimekupatia mali kwa miaka 17 mfano. Kwa hizo miaka 17 nilizokupatia mali katika hii ardhi ya Allah, lakini mbele ya orodha yangu naona rapori na unikujia umetoa zaka miaka 3. Hiyo miaka 14 iko wapi mwanadamu? Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Utamwambia Allah, utatafuta liberte provisoire kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utamwambia rabbi irji'uni, Allah unirudishe tena katika ardhi, nirudie nitoe zaka. Ndugu zangu Waislamu, wapate mafunzo wale wenye kupata mafunzo. Mwenyezi Mungu anatujua, anajua mifuko zetu, anajua yaliyokuwa kwenye akaunti zetu za benki, na tutaulizwa siku ya Kiyama. Hija tu hija, twende hija Waislamu hali ya kuwa tuna pesa. Hatutoe zaka Waislamu hali ya kuwa tuna pesa. Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama maswali kama na hayo. Nimekupatia uwezo miaka 24, lakini naona tu zaka mbili, hizo zaka 20 nataka nizione mbele yangu. Waislamu, zaka yako iko wapi? Utamwambia Allah nini? Allah subhanahu wa ta'ala utamwambia Allah nirudishe la'alli atasaddaq, nende nikatoe sadaka. Kalla laqad fata al-awan, saa zimekwisha kabisa, hauwezi tena ukarudishwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah tamwambia ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ataltu fi umrika, nimekupatia umri mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake kuna hesabu zote. Allah anakuambia nimekupatia umri kuanzia wewe kubaligh, kuwa na akili na swala kuwa ni lazima kwako. Nimekupatia umri ambao sala zako ni za miaka 20. Kwa hizo sala za miaka 20 sioni sala 5000 za alfajiri. Utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi wa kuhesabu, anajua hesabu zote. Ndugu zangu Waislamu, miaka 20 zote, miaka 20 ni kama sala za dhuhuri fulani, miaka 20 ni kama sala za alfajiri fulani. Mwa hizo sala za alfajiri fulani kuna sala 120 mfano sizione. Utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakwenda uombe maji ya kushika udhu muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati utakuwa bado umeshakuacha kabisa. Madha sataqulu lillahi Subhanahu wa Ta'ala? Utamwambia nini Allah Jalla wa Ala? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupate ibra na mazingatio, tujua kwa yote tunayofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiona na kuandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila tunachokifanya kinaandikwa na malaika kiraman katibin, wa expert wa kuandika hawa. Ndugu zangu Waislamu, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna hata kidogo wanachokiacha watu kama na hawa malaika isipokuwa wanakiandika ndani ya kitabu chako. Alafu anakuambia iqra kitabak, soma sasa kitabu chako mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, wewe mwenyewe uanze kujihesabu na kuwa shahidi wa nafsi yako. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu Islam, hii ndio hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwa wale wote ambao kwenye maisha yao kumeshaingia pesa ambazo ni pesa za hija na hawajahiji, wajue ya kuwa ni deni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye ndani ya akaunti yake kumeshaingia pesa ambazo ni pesa zinamuwezesha kwenda kuhiji na matumizi yake ya kawaida, ajue ya kuwa na deni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima kwenda kuhiji, wa illa siku ya Kiyama tamuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mahijaji, mwa uhujaji wa mwaka fulani, na alikuwa na uwezo fulani lakini hajaonekana. Hiyo ndiyo hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hesabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hesabu ambayo iko sarii jiddan, ni hesabu ambayo inaangalia mambo yote kabisa kwa ukamilifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La wujuda lima yusamma alhisana, hakuna kitu kinaitwa hisana mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua nini maana hisana? Hisana maana yake kingo, ama katika lugha ya wasomi wanaita immunity. Hakuna immunity mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tutafufuliwa. Mitume Mwenyezi Mungu atawavua Immunité zao. Isa ibn Maryam sallallahu alayhi wasallam atafufuliwa mbele ya Allah na kuulizwa, bimaana hakuna immunité yote Uislamu, uwe tajiri, uwe raisi, wala marus, wala raia, wala mfalme, hakuna immunité mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sote à même pied d'égalité tukiwa ni wenye kusamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu inaitwa ta'jil. Ta'jil, audience rapportée. Leo bado hatujapata ushahidi tuna rapporter audience. Hakuna Waislamu. Jugement inatoka hiyo hiyo siku Waislamu, hakuna audience rapportée. Hiyo mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala la takhda'u litamatul. Audience ya Allah subhanahu wa ta'ala haina kitu inaitwa lenteur au hiyo kitu ambao wanaita manipulation procédurale, yani kumanipuler procédure ya justice ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna. Sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeshawahi kudhulumiwa katika hii ardhi ya Allah ukakwenda kwenye mahakama wakakushinda hoja hali ya kuwa ni haki yako? Usijali ndugu yangu Muislamu, kamata hii kanuni katika maisha yako. Mahakama zote za duniani, mahakama darajati ula, zote ni mahakama za niveau ya kwanza, za daraja ya kwanza, za premier degré. Hakuna kitu inaitwa mahkamatul ulya bilhaqiqa. Kwa hakika hakuna kitu ambayo inaitwa mahakama iliyokuwa juu, hakuna isipokuwa mahakama ya juu ni mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atafunua hizo document zote. Allah subhanahu wa ta'ala atafunua hizo masambo zote, watu wataanza kusamba upya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimuiba ndugu yako kipande cha ardhi ukafurahi, jua ya kuwa bado hesabu haijakwisha, kuna hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulichukua deni ya ndugu yako alafu wakasahau ukafikiria kuwa yamekwisha, atakuuliza hayo siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, mahkamatul ulya, mahakama iliyokuwa kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ni mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndugu zangu Islam hakuna hisanatu diplomasia wala ailia wala makanata alijtimaiya wala nufudh. Hakuna immunité ya kifamia, hakuna famille prophétique, hakuna famille royale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sote kwa pamoja mbele yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala nufudh, wala ushawishi ukawa ni mwenye kushawishi katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunamalizia na kisa ambao ni maarufu, moja miongoni mwa matabi'i anaitwa kwa jina la Al-A'mash. Huyu Al-A'mash anasema kuwa ana atufu baiti llahi al-haram, niko nafanya tawafu katika Makka, katika mji wa Allah subhanahu wa ta'ala ulikuwa mtukufu. Fa idha, hapo hapo tahamaki, nikamwona mtu mmoja mutamassikum bijidari al-Kaaba, anaishikilia hiyo nguo ya al-Kaaba. Wa huwa yaqul, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basattu thawba ar-raja wan-nasu qad rakadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu. Dua ni ndefu sana, iko namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huzni na majonzi yalikuwa mazito sana. Al-A'mash akasema, sikuvumilia, nikasema acha nende nimuone huyo ni mtu gani. Mpaka katika hadithi anasema ya kuwa huyu jamaa kwa kuomba dua sana mpaka akaanguka chini kuna mulilia Allah subhanahu wa ta'ala fi baiti llahi alharam, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tukufu, akishikilia al-Kaaba. Al-A'mash anasema nikaenda kumuona ni mtu gani huyu mwenye kuwa na imani ya juu kiasi hiki. Fa idha huwa Ali Zainul Abidin ibn Ali ibn Ali ibn Fatimata binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, nilipozogea karibu yake, kwa sababu hiyo wakati kulikuwa hakuna umeme kama wakati huu, ilikuwa ni giza kabisa. Nilipozogea karibu yake na kumfunua, nikakutana kumbi sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali Zainul Abidin. Anaitwa Ali Zainul Abidin, ni mtoto wa Ali, pia mtoto wa Fatima, Fatima ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikashangaa, wa anta min baiti nubuwa, Ali Zainul Abidin, wewe ni kijukuu wa Mtume, tena katika famille prophétique ya sallallahu alaihi wasallam, unalia kiasi hiki na kumwomba Allah kiasi hiki. Akamtolea aya ndani ya Qur'ani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira, nyinyi ni miongoni mwa nyumba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauna nafasi wala wakati ya kuanza kufanya ibada ngumu ngumu kama hizi. Nyinyi tayari mmeshasamehewa, nyinyi tayari ni watu wa peponi. Ali Zainul Abidin anamwangalia, anamwambia, unasahau Unasahau kauli ya Allah ndani ya Qur'ani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha nufikha fi sur, fa idha nufikha fi sur, fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Itakapopulizwa paragumu hiyo siku ya Kiyama, fala ansaba bainahum, hakuna cha unasaba hiyo siku ya Kiyama. Mimi nilikuwa katika famii fulani, mimi ni mtoto wa fulani na fulani na fulani. Hakuna hiyo siku ya Kiyama. Mungu anasema fala ansaba bainahum, hakuna mambo ya manasaba hiyo siku ya Kiyama. Wala yatasaaluna, wala hata watu hawataulizana, kila mtu nafsi nafsi. Siku ambayo ndugu zangu Waislamu, mtu atatamani amtoe mtoto wake kafara kwa sababu ya kuepuka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi, na rafiki yake, wa akhihi, na ndugu yake pia. Hiyo ni siku nzito ndugu zangu Waislamu, tujiandae kutokana na hiyo siku. Hakika hesabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nzito, hesabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni nzito kabisa. Wacha wa Allah, maneno mazuri ni madogo yenye kuwekewa kwenye vitendo. Ipo siku tutaondoka katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao wameondoka wametuacha? Hajatuambia kitu. Wanashhadu kulla yaumi dafni khillin, kila siku tunashuhudia jeneza ya rafiki, jeneza ya ndugu, lakini haituambie kitu. Tunabaki katika upuuzi, tunabaki katika aventure. Haituambii kitu ya kuwa ipo siku tutaondoka mbele Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea katika kaburi. Hunalika jismu mamdud liyastakilahu dud ila an yankhara al'ud wa yusbihu al'azmu qad ram. Humo mwili nalala ndani ya hiyo kaburi hadi ya kuwa mivunyu, yani twakusudia kuwa hizo wadudu zinakuwa ni zenye kukula, ila an yankhara al'ud, hadi hiyo mbao unazowekewa ndani ya kaburi mwanandani zote zinakuwa ni zenye kuoza kabisa. Wayusbihu al'azmu qad ram, na mwili unakuwa ni mwenye kunuka kabisa. Wewe ndio huo mwanadamu. Wanzur ila man hawa dunya biajma'iha, angalia yule aliyekusanya dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Hal raha minha, ni mambo mangapi ambayo yametoka ndani ya dunia Uislamu? Umekusanya na kukusanya, ukiambiwa kutokana na zaka, kadhaba watawalla, unapinga na kupeana mgongo. Ukiambiwa kutokana na haki za Allah unapinga. Lakini leo unatoka katika dunia, unatoka na nini mwanadamu? Hal raha minha, umetoka na nini ndani ya hii dunia kia special? Hal raha minha biduni alhint walkafani, zaidi ya pamba na sanda. Hiyo tu ndio utatoka nayo. Bimaana Uislamu, depense ya mwanadamu katika hii dunia kwenda katika huko makaburini, nikifanya hesabu ya mbio mbio haizidi 5000 francs. Yani sijui kama meta moja ni franga 200 kama ndakuwa sijasahau. Sabuni ni franga 500. Yani depense yako utoke katika hii ardhi uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatoka na 5000 francs peke yake, unaingia ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Uislamu, wenye imani zao, wenye kutaka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakati kabla ya dakika kutuacha. Aqimu sala.